You got to love, you got to love, you got to love the mood in studio tonight. It's one of a kind. First time we did a gospel reggae dancehall edition. Trust me, I'm loving it. I don't know if we could have this show more often, more often. Gospel, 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 gospel. Hadi siku moja nikuwa naitwa Minister Ibu Badman. Sasa ikishakuwa ni minister, tuna drop hiyo Badman. Sasa niitwe Minister Abraham ama Abubakar. Unajua hata Abubakar anakuwaga minister kama wewe unajua. Kama unajua Abubakar, Abubakar ukimsikiza kwa umakini kwa umbali, wasikia yeye ni minister tu kiplani, kiplani, plani, kiplani, unajua. Let me know where you watching us from, how you feeling the vibes in the building tonight, mazee. Imekuwa amazing, imekuwa awesome, imekuwa tight. Happy holidays, happy Easter holidays to everyone who is watching. And without no further ado, maze, allow me to introduce the guest artist of the night. He is the man of the match tonight. Anaitwa Kefa Charles. Inakuwaje bro?
Niko fiti brother, unasemaje mtu wangu?
Maze, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Yeah man.
Yes, I uko fresh?
Amekuwa mwema. Niko fiti bro, nashukuru sana manze for the privilege and opportunity kuweza kuwapa siku ya leo. Yeah man, first time kwa Irie Vibes, yeah man.
True, true.
Yes I.
But you've been here before.
Shaingia hapa hii mjengo tutaingia hapa one time.
Hapa ni nyumbani.
Hey.
Good. Maybe we go straight to the questions for the guys who are watching you for the first time.
Yes I.
Maybe in 2 seconds or 3 seconds, can you introduce yourself to the people?
Aha.
Tell them what go on.
Okay. Greetings, ladies and gentlemen. This is original Kefa Charles from Tunedem Band. Yeah, man. Mimi naitwa Kefa Charles kutoka Tunedem Band. Na leo tuko hapa hivi manze kuwakilisha Tunedem Band is a gospel reggae band in Kenya and East Africa. Yeah, man. Na leo manze niko hapa kuwakilisha. Mi ni one of the Tunedem Band members, but I'm the founder of Tunedem Band. Na leo nawakilisha jeshi mzima manze.
All right. I think we have the right guy with us tonight.
Yes, I.
Kama tuko na founder member. Ukishasema founder member, yalikumbusha uko fulani, lakini tuko ndani ya Yesu leo. Kwa hivyo tuko na founder member ya Tunedem, anaitwa Kefa Charles.
Kabisa kabisa. Yeah man.
Maybe before we go to Kefa Charles as an individual, nini hiyo ili inspire kuform band? Ukaona peke yangu haitakuwa na punch vile inaweza kuwa punch tukiwa wase wawili, watatu, wanne.
Yeah man. Mi nikigrow up mtaani nilikuwa na desire sana, nilikuwa napenda live music. Unajua nilikuwa napenda the likes of Bob Marley, the Wailers, Lucky Dube, those kind of things, unajua.
Yes, sir.
Yeah man, so niki grow up nilikuwa na trust God sana that one day naweza fanya kitu kama hii.
Right.
Unajua? Yeah man, I remember before I got saved nilikuwa na pray sana that yenyewe nikiokoka, God manze nipatie gift ya kuimba reggae music, gospel reggae music.
Yes, sir.
Na ukinipatia gift ya kuimba reggae music, nataka manze niweze kuperform na band, sitaki kufanya solo, unajua.
Right.
Yeah man, na hapo ndio I think place ilianzia.
Mwenyezi Mungu akafanya ikakuwa true.
Akafanya hiyo dream ika come true.
When you talk about when you were growing up, maybe you tulete kwa picture, where did you grow up from?
Yeah man, mimi nime grow up mtaani Kibich hapo hivi chini.
A town.
Yeah man, namba 8, namba 8.
Yes, sir.
Hapo ndo nimezaliwa, hapo ndo nimegrow mpaka I think for my kwanza nizaliwe mpaka I mean, my 26th year.
Yes, sir.
Nga life yangu nimeishi hapo. Mpaka sasa bado mimi hufanya ma ministry kadhaa huko mtaani, ingawaje wanga si stay mtaani saizi, lakini bado mimi ni msee wa mtaani.
Right.
Yeah man.
This is the same band Kadhi Matete was performing for?
Hey, Kathy Matete alikuwa one of our members.
All right. Maybe what happens, nini ufanya maybe wase washikane wawili, watatu, wanne wako kwa band, alafu maybe with time inaona watu wana split.
Aha. Aha.
Maybe from your angle, from where you stand, what happens actually?
Well, for us, it's not splitting because the vision is still strong and standing.
Okay.
Unajua kuna kwa band kuna normally kuna kuanga ka vision, si ndio?
All right.
Lazima ukuwe na vision. Kama nyinyi band yenye hamna vision, then hakuna place mtaenda. Itafika tu place yenyewe mtafika, yenyewe mnaona inakuwa hard kidogo to deal with the one or two issues here and there, unajua. Yeah man, so normally kenye wanga inafanya band zi break sana sana wase wa split, I think wanga ni issues kadhaa. Kuna issue ya trust, kuna issue ya lack of vision, unajua. Hamjui mnaenda wapi. Unajua mkianza hii bendi mlianza kama hakuna direction. Unajua tunasema tu ni aje tukam tufanye kenye tunaweza fanya, tupige mziki na nini na nini. So number one is lack of vision.
Alafu kuna hizo vitu ndogo ndogo kama lack of trust na vitu kama hizo zingine, unajua. Yeah man, zenye huanga. Alafu kitu kingine pia ni growth.
Right.
Unajua inafika place yenye msee anafeel ni kama yenyewe jo pia mi nimetosha kufanya my own thing, solo project, unajua.
Solo project. I've overgrown my home.
Unapata kitu kama hiyo. Na msee akishafika place kama hiyo, kuna kitu kingine unaweza fanya.
It is bound to happen.
Si ndio unamrelease anaenda anafanya kitu yake. Pia kitu moja unafaa shukuru Mungu ni that pia uliweza kuwa part of that process.
True, true.
Ukasaidia some growth to some extent, unanipata?
Right.
Yeah man.
Maybe in a very quick response, Mziki kitambo maybe in a Kenyan, kwanza kwa Kenya haikuanza na live music.
Aha. Yes.
Wasee walikuwa wanapenda kucheza ma playback sana. Then imekuja band zimekuja introduce kwa scene.
Aha.
How did you guys fight the penetration? How actually did you guys fight for your space?
Ilikuwa tricky because nakumbuka tukianza, mimi nikianza nilikuwa nimepurpose, nikasema yenyewe jo story ya nataka live, unajua. Kulikuwa option ya kufanya na kuweza kuperform solo na kufanya vitu solo, but mi prayer yangu ilikuwa ninataka kufanya live music. Na hiyo time tukianza, because sasa tumekuwa in the field kitu kama 15 years hivi, hiyo time tukianza ilikuwa tricky sana, unajua, because live music ilikuwa imeshika sana.
Right.
Unajua wewe kama na live music yako, DJ na kama anaweka hapo mambo yake manzie jo, ni kama watu hata hawatambui kama mna exist, unajua. But I mean, vitu zimeenda zikichange.
Right.
Vitu zimeenda zikichange, wasee wamekuwa waki embrace live music over time. Unajua imekuwa ikienda kupeak.
Okay.
Siku hizi manze unapata hata DJ anacheza na live band.
Live band.
Unajua vitu zimeenda zikibadilika na zikikuwa much much better.
Zime evolve.
Yeah man, eh.
So from where you stand, maybe where do you rate live music? Wase wame receive aje sahi Kenya? Maybe do you guys get gigs? Do you guys get commercial?
Saizi live music to extend ile place imefikia saizi, response is very very very, I mean, iko juu sana. Siku hizi hata ukiangalia a lot of these big concerts hata hapa Kenya, hawa wasanii wabigi wabigi normally wanga wana prefer kufanya na live bands.
True.
Unajua hizo mangoma zao ukiona wakichapa mashow normally wanga wana prefer kufanya na ma live bands. Hata kama DJ atakuwa hapo, ndio unapata kuna venye unatafuta venye wanaweza ziharmonize zote.
Right.
So unajua live music mimi naweza sema ime evolve na saizi, I mean, inashika kushika.
Right. Right.
Kuna growth.
Nimeinteract na DJs before, MCs before.
Yeah man.
Maybe their biggest problem, even the artists, their biggest problem, they feel like kuna gatekeepers kwa industry.
Aha.
That is the reason as to why huu artist mdogo hata kama kuna talent hapati kusikika, unajua.
Ah. Eh.
So I don't know if it's the same thing, maybe bands zenye zilianza before you guys started.
Aha. Yes.
Do you guys undergo through the same?
Me, I can tell you for a fact we've actually gone through the same, because for us where we are right now, we've actually, by the grace of God and pushing ourselves. Nimekuambia tumekuwa now this is tuna approach 15 years.
Yes, 15 years.
Unajua, and during those years hiyo imekuwa ni journey. Unajua matime unataka kusukuma mziki yako, lakini pale mbele kuna wase wanakanyagia.
True.
Unajua kama hujui mse fulani, then hiyo mziki yako itapenya. Unanipata? Yeah man.
Yes, ma'am.
So kuna vitu kama hizo, lakini mimi wanga nasema manze, kama enyewe una feel unajijua na unajitambua na una feel enyewe hii kenye iko ndani yako ni God amekupatia, then it doesn't matter mse mwenye anasimama mbele yako. Kama God amesema atafungua njia, then atafungua njia. You just keep on pushing on.
Yes, ma'am.
Yeah man, na hizo milima zote zitaanguka bana.
All right. Bless love. Maybe as we approach to the end of the interview, unaweza tuambia why did you choose to do ministry?
Yeah man.
Let me call it ministry.
Yes.
Other than maybe mziki hizi zingine. Sisemi ni mbaya, sisemi ni mzuri, mwenyewe sijui.
Aha.
Hivyo hivyo, on that question I had asked my DJs prior, what is your take on the revolution on the dressing?
Aha.
Unajua vitu zimechange.
Yeah man.
Okay? Especially when we talk about dressing sana sana inaendaga ina cross upande wa magaldem sana, because Monday atapiga tu long yake safi.
Yeah man.
Always, unajua. And then again, the introduction to new trends in music to the church or to the ministry. What is your take maybe as a minister?
Well, first of all, acha nianze na kenye umesema kwa nini niliamua kufanya ministry, si ndio?
Uliamua.
Ministry because mi ni mse nimeishi ghetto.
Nimeona vitu zenye mavijana wanapitia, mabeste wangu kibao sana. Unajua most of them wale walikuwa na grow nao, wengi wao wako jela, wengi wao pengine wamegenya, wengine. Lakini mimi nasema by the grace of God mimi niliweza kustand, unajua, during your time. Na unapata God aliweza kunisave nikiwa young, unajua, nikiwa primary.
All right.
Na during that hiyo season mpaka saizi nimekuwa nikisimama. So hakuna tu venye tena ningeamua kufanya kwenda any other way. Sema ni aje, acha ni trust God kufanya huduma na nifanye ministry, na vile vile God amekuwa faithful mpaka place nimefika, unajua.
All right.
Yeah man, alafu hiyo swali lingine ya venye vitu zimeevolve saizi.
Yes, man.
I mean, I think most of us inafaa a lot of tasema aje, wase wa church Kenya wanafaa wadu basically ni kutoa ile mindset ya kuwa na religion, unajua.
Right.
Yeah man, because hiyo ndo Kenya wanga imetufunga most of the times, unajua.
Okay.
Tukiweza soma scripture tu vizuri uweze kuunderstand scripture, utapata vitu zingine, most of vitu zingine zenye wanga tunadu kama Christians wanga ziko kwa scripture, unajua, wanga hazisupportiwi kwa scripture, unanipata? Kama the type of music that wanga inachezwa kwa church siku hizi, reggae music haikuwa inakubalika kwa church. Nakumbuka hizo time tukitafutanga ministry platforms kwa machurch, wase walikuwa wanatukataza because unajua wana associate reggae music na mandom na bad behavior and everything.
Yes, man. Wali for bad things, yeah?
Unanijua?
Yes, man.
But si don't understand manze, hii ndio kitu God ametupatia, hii ndio ministry God ametuita tuweze kufanya. Unajua? Yeah man, but the more tulikuwa tunaendelea na wase wanazidi kuona yenyewe jo, hawa wase wenyewe wanafanya ministry ya ukweli.
Right.
The more mnaendelea, the more wase wanaona mko faithful kwa ile calling yenye mliitwa mfanye. Sasa milango zinaanza kufunguka and stuff like that. Unanijua?
Okay.
Yeah man.
Maybe as we finalize the interview, what is the plan you have for Kefa as a brand, Kefa and the Tune Band, Tunedem Band?
Aha. Tunedem, yeah man.
Yes, man.
Nikiwa hapa mimi nawakilisha Tunedem. Vile nilisema mimi ni visionary wa Tunedem Band.
Yes, man.
Yeah man, so everything I'm doing is basically just promoting Tunedem Band, unajua?
Okay.
Yeah man, so our plans basically tuko na plans kibao sana. Hii mwaka tunataka kuproduce a lot of songs. Ma album tuko nazo, tuko na album kama 7 hivi. But nataka tuweze kuongeza kadhaa.
Right.
We are planning to do a lot of international collaborations, which we've already done some. Yeah man, and we also, our plan, one of our other biggest plan is also just to expand our non-profit. We have a non-profit organization in Kibera inaitwa Tunedem Foundation.
Okay.
Yeah man, basically this is what we use to be a blessing to the people of Kibra.
Of Kibra.
Wale, unajua hiyo ndio place tumetoka na ndio place imetulea.
Yes, man.
So we just have to give back to the community, unajua.
Right.
Yeah man, so and also just planning also for some international tours and stuff like that. Tuna trust God sana for ma openings kadhaa.
Thank you for creating time for us.
Yeah man.
Tunapo time ingine mazee tunaweza kuinvite hapa ndani ya Irie Vibes. We hold a vibe. It's been real.
Imekuwa fiti bro, na give thanks.
Mazee, sijui angalie kamera yako uambie majamaa wanaweza kutoa wapi kwenye socials. And as you finalize this, we are in an election year.
Yeah man, yeah man, yeah man. Yes I.
Say a word to the youths out there, say a word to Kenyans out there, a word of peace, a word of hope, a word of restoration. Give them something.
Kabisa manze, mi kenye naweza ambiwa mavijana ni wacha tusitumike vibaya during this season. Unajua Bible inasema that young people wako na nguvu. Na unajua na ma politicians wanatambua hivyo. Wazai pale hivyo pale wametulia, wanajua kuna mambio zingine hawezi fanya. Unajua sasa wanaangalia mavijana wanaona nguvu, wanaona potential. So ukikaa hapo hivyo manze, jitambue. Unajua cut down uweze kujitambua na uweze kujua that God ako na purpose na plan yako. Na one of plan yake kwako si that maisha yako iweze kuwa wasted, unajua. So place yote huko jua that God ako na purpose na wewe, unajua. Na pray that hii season ya election hutatumika vibaya. Unajua hiyo kura yako manze is a make a lot of difference, unajua. Yeah man, Tunedem Band unaweza tupata kwa social handles zote. Ingia kwenye Twitter, ingia kwenye Facebook, ingia kwenye Instagram, pale utapata Tunedem Band. Tunedem Band, angalia Kefa Charles pia on all social platforms utatupata pale manze. Yeah man.
Blessings, blessings for coming through. That was Kefa Charles holding a vibe on Irie Vibes. We are going back to music, then we come finalize on the country's baddest rave on TV. It's been a gospel edition. Trust me, I'm blessed. I feel like I'm Overflowing. The blessings all over the place. The Holy Spirit, bwana. Let's go back to the music. We'll be right back.